Biblia inasema siku ya mwisho kelele za nyimbo zenu na vinanda vyenu kule kanisani zitakuwa ni kuni za motoni. Nao wahubiri wanaohubiri, wachungaji wakahubiri tu, watakuwa kama mbwa wanayebweka. Sio kila asemaye Bwana Bwana ataingia mbinguni, ni yule mwenye moyo safi akapata maandiko ya Biblia akaachana na dunia. Heri wenye moyo safi ndio atakayeingia. Sio kila asemaye Bwana Bwana anaingia. Haleluya! Ndio maana Biblia imeandika makahaba na watoza ushuru watatangulia siku ya mwisho kuingia mbinguni. Imeandika kabisa pale wazi. Unazaa watoto kwenye dhambi alafu unasema utaingia mbinguni? Utaingia kwenye mbingu ya kwako? La hasha. Bora aliyofuata matendo makuu ya Mungu akazaa watoto katika uzee sana ndio atakayeingia mbinguni, akapata maandiko. Unazaa watoto kwenye dhambi unasema utaingia? Uingii, labda utaingia mbingu ya kwako, ila sio ile ya Mungu. Ufuate maandiko ya Biblia. Harusi ndio mwanzo wa maisha. Hiyo harusi ulifungia wapi ukazaa huyo mtoto? Unazaa mtoto kwenye mgomba uliokauka huo, mgomba wenye dhambi, ukafanya dhambi chini ya mgomba mpaka migomba inakauka. Sasa hiyo simu ulinunuliwa na mjomba wako wa Tunduma kweli? Hiyo simu ulinunuliwa na mjomba wako wa Tunduma? Acha uongo, acha kumdanganya Mungu. Dhambi jamani, dhambi tuiangalie sana dhambi, tupate maandiko ya Biblia. Huingii mbinguni. Blouse hiyo ulinunuliwa na mjomba wako wa Njombe? Hiyo blouse uliovaa ulinunuliwa na mjomba wako wa Njombe? Jamani, dhambi tuiangalie dhambi. Yesu anayo makusudi ya kukuacha wewe mzima mpaka leo hii. Anayo maana ili ukose utetezi ile siku ya mwisho, ukose njia. Umemtumikia shetani kwa muda mrefu, hakuna faida yoyote. Kwa nini usijaribu kugeuka, kubadilika? Umekaa kwa shetani kwa muda mrefu. Biblia inakuandika kabisa pale, watu wangu wanakufa kukosa maarifa, na maarifa yenyewe ni Yesu. Ndio njia ya kwenda mbinguni. Kumkimbilia huyu Yesu ndio chanzo cha maarifa. Biblia ndio maisha ya mtu, imezunguka kila sehemu. Haleluya. Tumfuate huyu Yesu, tuache njia zetu mbaya, tubadilike, tuache matendo mabaya. Tumemtumikia shetani kwa muda mrefu. Injili zinahubiriwa mpaka nyumbani, lakini bado hubadiliki. Injili zinahubiriwa kila sehemu. Mungu anajaribu kukufuata, kukupembeleza, kukukumbatia, lakini bado unakataa. Unataka nini? Unataka kifo. Haleluya. Tubadilike, tuache tabia zetu mbaya, tumgeukie huyu Yesu wa Nazareth aliyokufa kwa ajili yetu. Haleluya. Sasa wewe upo hapa kanisani, umekuwa kiroho, kimwili na kiakili toka mwanzo. Imekuweje ukazaa mtoto bila ndoa, ambapo Biblia inasema ndoa ndo mwanzo wa maisha? Umekuwa kabisa kiroho, ukazaa mtoto kwenye mgomba huo hapo kweli? Ndio maana Yesu anasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana hawajui watendalo, na ufalme wa mbinguni ni wao. Watoto hawana dhambi, hawana dhambi kabisa. Wewe ndio una dhambi, wewe ndio utahukumiwa. Na inawezekana kabisa siku ya mwisho Mungu atachukua wateule, wale wenye dhambi atawacha makaburini humo, kwa sababu hana kazi nao. Hata akiwachukua atawapa adhabu tu ya viboko pamoja na kuchoma moto na makofi. Atawapa adhabu tu, hakuna kitu kingine, ili mjue alikuwa na makusudi gani. Wachungaji wanajitahidi kuokoa uhai wako kwa kila namna, lakini unakataa. Adhabu yako itakuja. Usione wajinga wanapoteza muda wao kuhubiri, kukuambia, kukuonya, kupoteza muda wao, lakini bado ubadiliki. Watu wanasema maji ni uhai. Ni kweli, lakini jiangalie unakunywa maji gani? Kachimbe kisima wewe mwenyewe unywe maji yako peke yako. Yesu anasema yeye ni maji ya uzima. Sasa angalia wewe ni maji gani unakunywa. Kachimbe kisima wewe mwenyewe unywe maji yako peke yako, ili ukiwa na kiu uyanywe. Usishirikiane na maji ya watu wengi. Maji ya watu wengi yameingiliwa na mdudu. Hiyo dawa wanaitafuta kote kote, haipatikani. Jihadhari. Ukipita kote utayaona. Ukipita mjini, vijijini utayaona, yapo kwenye chupa kubwa na ndogo, yanauzwa. Watu wanapenda zile chupa ndogo, wanafikiria ziko salama, wamedanganyika. Ndugu, jihadhari na hizo chupa ndogo. Kachimbe kisima wewe mwenyewe, unywe maji yako ukiwa peke yako. Ukiwa na kiu uyanywe. Ndugu, jihadhari na maji rahisi. Kachimbe kisima wewe mwenyewe. Ukiwa na kiu uyanywe maji. Hayo maji yamegawanyika kwenye chupa kubwa na ndogo. Watu wanazipenda zile ndogo.
Wanafikiria ziko salama, wamedanganyika. Kachimbe kisima wewe mwenyewe ili ukiwa na kiu yanywe maji. Kuna wanawake walimwendea Yesu wakaanza kumlilia. Baadhi ya maoni aliyowaambia ni haya: lieni juu yenu, juu ya taifa lenu pamoja na watoto wenu. Alielewa kwamba nyie ni wanafiki, taifa lenu lina majanga, lina mambo mengi, lakini bado mmekuja kunililia mimi. Watoto wenu wanavuta bangi, madawa ya kulevya, uzinzi, uasherati, hamjalia, mnakuja kunililia mimi. Alielewa. Tunaposoma neno lako linatuambia kwamba kuna mchungaji mmoja alikuwa na kondoo 100, mmoja akapotea, akawaacha wale 99, akamfuata yule mmoja amrudishe kundini. Inawezekana hata wewe anataka kurudishe kundini, lakini bado unakatalia, unataka ufe kwenye ushetani, hata upoteze uhai wako, uko tayari kwa ajili ya shetani, mambo ya kidunia. Geuka baba yangu. Yesu alielewa, ndio maana hata saa hii anakuita ubadilike, uache matendo mabaya. Mwanadamu mwenye dhambi, una nini cha kumpa Bahamedi wewe? Wenzako wanne wameshindwa kumpa mimba, una nini cha kumpa zaidi ya mimba? Na wenzako wameshashinda. Geuka saa hii, rudi kwa Mungu. Yesu anakupenda baba yangu. Geuka saa hii, mgeukie Mungu, acha maovu. Wachungaji wanapiga kelele kukusaidia, kujitahidi kuokoa uhai wako, lakini unaona kama wanapoteza muda, wanapiga kelele. Mweu, kuna siku, kuna wasaa unakuja, sio muda mrefu kutoka sasa hivi utalia. Utalia baba yako, watalia wazazi wako, watalia ndugu zako, lakini haitawezekana kukurudisha kuwa hai. Utakapofika huko utahukumiwa zaidi ya matendo yako, utachomwa motoni misiri ya samaki wakiwa kwenye mafuta. Haleluya. Hata ulivyosema ufalme wa Mungu umefanana na baba mmoja mwenye watoto wawili, akawatuma shambani, mmoja akasema nitaenda, afu akwenda. Aliyosema sitaenda ndo akaenda. Ndivyo ufalme wa Mungu ulivyofanana. Haleluya. Yule aliyokuwa anasema ataenda ni mfano wa wale ambao wanaenda kanisani afu akakufuru sheria zake. Yule aliyesema hataenda ni mfano wa wale ambao hawajui kitu chochote, wapagani wa nje, siku ya mwisho watatubu, wataingia kwenye uzima wa milele. Mungu wetu anatulinda kila sehemu. Mimi nataka niseme neno la Mungu ni maisha. Nataka kutaja kwa ujasiri amri za Mungu. Amri ya kwanza, ndimi Bwana Mungu wako. Usitaje bure jina la Mungu wako. Shika kitakatifu siku ya Mungu. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Usiue, usizini, usiseme uongo, usitamani mwanamke asiye mke wako, usitamani mali ya watu. Hizi ndio amri za Mungu ambazo zinatulinda. Amri za Mungu ni maisha. Hata unavyolala Mungu anainuka kukupigania, ila wewe hujui. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vingi wanakupangilia, ila hujui Mungu anapigana na wewe. Unashindwa kutambua. Umeishi hapo ulipo mpaka ulipofikia hapo, ni Mungu anakupigania. Haleluya. Naviona vitu kwenye ulimwengu wa roho vilivyojaa kwa ajili yako, wanaopenda wewe ufe, wachawi. Anga la Kiwira lina mambo mengi, anga la Tanzania, anga la Dodoma, anga la Arusha lina mambo mengi. Shetani ameinuka. Ndugu yangu, njoo tumpokee Yesu saa hii, tubadilike, tuokoke, tuache matendo mabaya. Achana na zama za zamani, badilika, njoo kwa Yesu. Wajanja wote wako kwa Yesu. Badilika mama yangu, Yesu anakuita. Upokee moyo wa Yesu aliyokufilia msalabani, aliyokufa kwa ajili yako, aliyopokea mateso, aliyogongomea msalabani kwa ajili yako, aliyeianza njia ya msalaba ambayo ni ngumu. Msalaba ni mateso, msalaba ni kazi ngumu, ni kumpokea Yesu. Ndio maana Biblia inasema watakaye kaza moyo kweli kweli, watakayeiacha dunia na mambo yake, ndio atakayemuona Bwana. Sio wasemao Bwana Bwana wakaachilia mbali wakafuata mambo ya dunia. Haleluya. Pokea Yesu sahihi mama yangu, badilika, acha matendo ya kidunia. Dunia inapita na mambo yake, ila Yesu ni wa milele. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vingi vilivyopangwa kwa ajili yako, ila Mungu anainuka kukupigania. Hawezi akakwambia, ila amekutegea tu. Kuna siku ambayo ataachilia, kwa sababu amejaribu kukukumbatia, lakini wewe umekataa kumuunga mkono. Kuna siku ataachilia mbali, na hiyo dhambi haiwezi kapotea mpaka kaburini. Yesu alivyokuwa anaingia hekaluni, alikuta watu wanafanya biashara, watu wanabadilishana bidhaa. Akawaambia, hili kanisa limejengwa si kwa ajili ya biashara, bali ni kwa ajili ya kumtumikia Baba yetu wa mbinguni. Hata leo kanisa limeharibika, watu wanafanya biashara makanisani, wanategana mabima, wamekuja kwa ajili ya kufanya biashara. Na leo mnayaona wazi makanisa ya leo yameharibika. Huna hela, huna sadaka, hawakutaki.
Cherechere hawataki. Kanisa limeharibika. Tumeliharibu kanisa. Kanisa la Bwana tumeshaliharibu. Tutengeneze kanisa la kweli. Tumeliharibu kanisa la Bwana. Tutengeneze kanisa linalostahili, kanisa la Baba ambayo aliliacha, sio hili la sasa hivi. Haleluya. Tutengeneze kanisa la kweli ambao Mungu aliliacha, sisi sote kwa pamoja. Kanisa sio mabati, sio madawati, kanisa sio sakafu, kanisa ni roho yako, kanisa ni wewe. Tutengeneze kanisa la kweli. Mwambie Yesu, nataka nikupe maisha yangu, upokee ulionifilia msalabani. Ninakupenda, ninakujali, nitakuingiza kwenye moyo wangu, nitakujali, nitakutumikia maisha yangu yote, nitakutukuza. Apokee haja ya moyo wako saa hii. Yesu yuko tayari endapo utakubali. Achana na mambo ya dunia. Yaani uzuri wako upo kwa ajili ya kufanya uzinzi. Uzuri wa mwanamke ni kwa ajili ya kufanya uzinzi. Kweli dunia imefika sehemu ya mwisho. Uzuri wako ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kufurahia matendo makuu ya Mungu. Moyo wako uko upande gani? Ni wa mitume, ni wa manabii? Yesu alishasema, mmelaaniwa nyie kizazi cha zinaa. Wanadamu tunafikiria nini juu ya Yesu aliyekufa msalabani? Mpaka analalamika, anasema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Analalamika kwa ajili yetu ya mateso. Tumlipe nini badala ya kumtumikia? Yaani uzuri wetu tunafanya kwa ajili ya kufanya mambo maovu, kumtumikia shetani. Tubadilike. Yesu alilalamika kwa ajili yetu, alipokea mateso, akasema, Mungu nitume mimi niende duniani nikawatumikia wanadamu, niwaokoe. Tubadilike, tumkubali Yesu, tumuunge mkono. Baba yangu, mama yangu, tubadilike. Uzuri wako wewe dada umeweka kwa ajili ya nini? Umeweka kwa ajili ya kufanya uzinzi, kutenda dhambi, sio kwa ajili ya kumtumikia Mungu huyo wa Nazareth aliyokufilia msalabani, aliyopokea mateso yako. Umeweka kwa ajili ya kufanya uzinzi. Tumikie Mungu saa hii, okoka, ubadilike, acha matendo mabaya, mwachilie Yesu uwezo wako. Yesu anajivuna kupitia wewe, anapatia nguvu kupitia jaribu lako kulishinda. Muunge Yesu mkono leo hii, uyashinde majaribu. Sio muda mrefu Yesu atakwenda kujibu maombi yako, sio ya muda mwingi. Yesu yupo leo, daima na milele, hana mwanzo. Hata sasa hivi hapa napoongea yupo, anakusikiliza na kuona, sio kwamba amekuacha. Ukiyashinda majaribu sahihi, umemshindia Yesu. Wewe ambaye hujaoa usipate shida. Yupo mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili yako, yupo mwenzi wako ambaye ameandaliwa kwa ajili yako. Usipate shida. Wengi wamejiingiza kwenye ndoa fake kwa sababu ya haraka haraka. Usipate shida, yupo wako ambaye ameandaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka Sara na Ana walipata shida nyingi, walivumilia mpaka mwisho, wakampata mtoto ambaye ndio Samueli. Haleluya. Na wewe ukivumilia mpaka mwisho, Yesu atakuletea majibu yako, atakuletea majibu ya maombi uliyotuma. Maombi yako yatajibiwa endapo majaribu yako utakuwa umeyashinda. Haleluya. Usifikiri kama Mungu hakuoni, Mungu anakuona, yupo pamoja na wewe, anakujaribia kwa muda mfupi, maombi yako yatajibiwa. Sio leo wala kesho, ila kuna siku ambayo maombi yako yatajibiwa. Haleluya. Huna haja ya kulalamika, kama sio leo basi ni kesho. Wapo watu ambao walienda haraka, lakini ndoa zao zilikuwa ni feki, zimevunjika. Ndoa hao ambao unaona wako barabarani. Kuna Mungu ambaye umekupangilia mwenza wako. Kama sio leo basi ni kesho. Huna haja ya kulalamika, mfuate Yesu. Achilia mbali matendo ya kishetani, muingize Yesu kwenye moyo wako, akusaidie kumpata mwenzi wako. Kama sio leo ni kesho. Vumilia mpaka mwisho, maombi yako yatajibiwa. Yupo Ibrahimu alipata mtoto katika uzee sana. Kumbuka Sara na Ana nao ni hivyo hivyo, walipata mtoto katika uzee sana, ambaye ndiye alikuwa Samueli. Haleluya. Vumilia mpaka mwisho. Yesu inawezekana anakujaribia, ila maombi yako yatajibiwa sio muda mrefu kutoka sasa. Inawezekana Mungu anajivunia kupitia wewe, lakini ukikata tamaa unamrudisha msalabani Yesu, kwamba Yesu ameshindwa. Nakutakia kila la heri baba yangu, kazi ya moyo wako. Yesu ailinde haja ya moyo wako. Nakutakia kila heri, Mungu akubariki, akulinde, akupokee kwenye utumishi wako. Haleluya.